وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، ويجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، ويفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. اللهم آمين. Darasa letu la leo tukiwa tunaingia babu al-ghasb, babu al-ghasbi, mlango unaoeleza kupora. Al-ghasbu ni kupora. Habari kipo? Al-ghasbu ni nini? Kupora. Kipo al-ghasbu. Hii ndio vizuri ambao vina kichwa cha habari sawa. Al-ghasbu ni kupora, ndio maana ya ghasbu. Lakini tunapokusikia, yani hayo matumizi ya kilugha, lakini kisheria al-ghasbu wanaochuoni wanakusudia kutawala katika mali ya mtu mwingine bila ya haki. Al-ghasbu ni kutawala mali ya mtu mwingine bila ya nini? Ya haki. Hiyo ndio maana ya nini? Al-ghasbu. Baskeli si yako ukaichukua ukatumia, ni ghasbu hiyo umefanya. Nyumba si yako ukakaa, ni ghasbu hiyo. Kitu chochote ambacho si chako ukikichukua bila ya idhini ya nani? Ya mwenyewe, huitwa nini? Ghasbu. Kuna hadithi Mtume alisema si halali kwa mtu Muislamu kuchukua hata fimbo ya ndugu yake Muislamu ila kwa nini? Kwa idhini yake. Hiyo ni fimbo. Mwanachuoni Ibn Majah rahimahullah taala asema Mtume amepiga mfano wa chini sana, fimbo. Kwa hiyo wewe unatakiwa sasa wewe upige mfano wa juu zaidi ya nini? Ya fimbo. Kama fimbo hairuhusiwi, vipi kisichokuwa fimbo? An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man dhalama qida shibri, yule atakayedhulumu. Man dhalama, yule atakayedhulumu, qida shibri, kiasi cha nini? Cha shibri moja, min al-ardhi, katika nini? Katika ardhi, kiasi kidogo tu ukadhulumu kipande katika ardhi, tuwikahu, atafungwa hicho kipande, min sab'i aradhina, ardhi saba. Min, kuanzia ardhi saba, ile ya chini mpaka pale juu ulipachukua pale, patanyofolewa, kisha itafanywa kama ni kamba na utafungwa. Tuwikahu, atafungwa min sab'i aradhina, katika ardhi saba. Kwa hiyo ni makosa mtu kuchukua kitu cha mwenzake. Babu almusaqati walmuzara'a, musaqati na muzara. Musaqati na muzara. Almusaqati ni kutoa ardhi ukampa mtu, yani miti.
Kutoa ardhi yenye miti, miti ya matunda ile, ukampa mtu kwa ajili ya kunyeshelezea, hiyo inaitwa nini? Almusaqat. Kisha almuzara ni kutoa ardhi kwa mtu ili alime, huitwa nini? Muzara. Kumpa mtu ardhi alime, kwa maana wewe shamba ni lako, unampa mtu afanye kazi ya kukulimia, hilo huitwa nini? Muzara. Ambao tulisoma kule kuna pia muhaqala, zote ni aina moja tu. Ima mtu akaja kwako akakwambia nikodishe nini shamba, au wewe ukatafuta mtu akulimie, kisha utampa ujira wake, huitwa muzara. Ama ikiwa mtu atasimamia katika kunyeshelezea matunda yako au miti yako, hii sura inaitwa nini? Almusaqat. Hadithi ya Abdullah ibn Umara anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amala ahla Khaybar, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamiliana na watu wa Khaybar ala shatrin, kuwa atatoa nini? Nusu, kuwa atawapa nusu. Ala shatrin, juu ya nusu, ma yakhruju minha, kile kitakachotoka, minha, katika hiyo ardhi, min thamari, katika matunda, au zar'i, au mazao. Amala, Mtume alifanya muamala na ahla Khaybara, watu wa Khaybar. Naam, tafuta tu hapo kwenye, usiende mbali, hapo hapo hadithi ni hizo hizo. Wewe cha kufanya tafute hapo hapo. Unajua vitabu vinatofautiana chapa, sawa? Kwa hiyo tukisoma hadithi hapa ujue ipo, ile inawezekana kwako imecheleweshwa au imetangulizwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamiliana, amala, alifanya muamala na watu wa Khaybara ala shatrin, juu ya nini? Ya nusu. Yani Mtume aliwapa mashamba akamwambia limeni, nusu ya mazao tutawapa, ili kilichobakia tutachukua wenyewe. Ala ma yakhruju minha, kile kinachotoka, minha, katika hiyo ardhi, min thamarin, katika matunda, au zar'in, au mazao. Wa an Rafi' ibn Khadij, hizi hadithi zinashabihiana, tuzisome alafu tutoe maelezo kidogo. An Rafi' ibn Khadij, kutoka kwa Rafi' ibn Khadij, qala, asema kunna akthara al-ansari, tulikuwa akthara al-ansari, wengi katika watu wa Madina, haqlan, ilikuwa wengi wetu ni wana mashamba, wengi wetu walikuwa na nini? Mashamba, yani watu wa kulima. Wengi wetu tulikuwa ni haqlan, watu wa nini? Wa mashamba, watu wa kulima mazao. Wa kunna nukri al-ardha, na ilikuwa twakodisha nini? Ardhi. Ala anna lana hadhihi, juu ya kwamba sisi tunaokodisha, hadhihi, tutapata upande huu, walahum hadhihi, na wana wao upande huu. Ala anna lana hadhihi, sisi tutapata upande huu, Walahum hadhihi, na wao upande huo. Warubama akhrajat hadhihi, huenda akhrajat ukatoa hadhihi upande huu, walam tukhrij hadhihi, na haukutoa upande huu. Fanahana an dhalika, Mtume akatukataza na hilo. Fa amma alwariqu, ama pesa, kukodisha kwa pesa, kuwa mtu akodisha shamba atoa pesa. Falam yanhana, Mtume haja tukataza. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawachuoni wanaona kuwa kukodisha ardhi kwa mazao haijuzu, haijuzu. Wako wanaona hivyo kwa sababu hii hadithi imepokelewa kwa riwaya nyingi. Kuna riwaya zingine zimekuja kwa ikhtisari kuwa Mtume amekataza kukodisha nini ardhi. Ila mwanachuoni Ibn al-Qayyim asema katika kitabu Zadul Maadi, asema hizi hadithi zimekuja ni nyingi. Kuna zingine zimekuja ni mutlaka, kuna muqayyada, kuna mukhtasar, kuna mufassar. Kwa hiyo kila hadithi zote zitakusanywa zitafanya kazi moja. Na hii sura tuliieleza katika darasa iliyopita. Sura iliyokatazwa hapa ni kukodisha nini? Shamba. Kisha yani mfano wewe utakaoenda kulima, umefika kwa mkulima ule mwenye shamba ukamwambia, mzee, naomba unikodishe shamba, ila malipo nitakayokulipa eneo la juu litakuwa ni lako, nikilima sasa mahindi yangu, eneo la juu ndio nini mshahara wako, eneo la chini nachukua mwenyewe. Hii sura ndio iliyokatazwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu Rafi asema rubbama akhrajat hadhihi wa lam tukhrij hadhihi, kwa sababu muda mwingine lile shamba upande huu umetoa mazao vizuri, upande huu haujatoa mazao. Bosi hajapata kitu, aliyelima amepata, au aliyelima hajapata, alafu kwa bosi kumeota. Kwa maana yake hapo kuna mmoja anaumia, sawa? Kuna mmoja anakuwa amepata hasara. Kwa hiyo ikawekwa kama alivyofanya Mtume kwa watu wa Khaibar sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume aliwapa watu wa Khaibar ardhi, akwambia fanyeni kazi ya kulimeni, ila nusu tutawapa. Hakuambia hili shamba eneo la juu mtachukua nyinyi, eneo la chini tutachukua sisi. Akamwambia nyinyi limeni, halafu nusu, yani kwa maana kitakachotoka nusu tutawapa. Hii haina neno, nusu tutawapa, hii haina neno. Ama ile kuainisha eneo, wewe eneo lako hili, eneo lako hili. Sasa lile shamba wajua watu wanavyolima na vipindi vya mvua, jua, inawezekana muda mwingine yale mahindi yote yakawa hayajazaa, au kule kwako wewe mkulima ndio kumezaa. Kwa bosi yule ambaye ulimwambia kwamba huko juu nikilima mshahara wako nitakupa eneo la juu, halafu yale mahindi hayajaota, kwa maana atakuwa amekupa ardhi bure. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hii sura akaikataza, kawa haifai. Walimuslimin, na katika mapokezi ya Muslim bin an Handala ibn Qais qala, asema saaltu Rafi' ibn Khadij, nilimuuliza Rafi' ibn Khadij an kirai al-ardhi, kukodisha ardhi bidhahabi walwaraq, kwa dhahabu na nini na fedha, kwa anatoa fedha na kodisha shamba. Faqala, akasema la ba'sa bihi, hakuna tatizo. La ba'sa bihi, hakuna tatizo. Innama kana nnasu, hakika walikuwa watu, yuajiruna, wakikodishana, ala ahdi nabi, katika zama za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innama kana nnasu, hakika walikuwa watu, yuajiruna, wakikodishana.
Ala ahdi Rasulillah, katika zama za Mtume sallam. Hii biashara ya musaqat na muzara, kuna wanachuoni wengine wanazingatia ni katika bai'ul ijara, lakini uhalisia sivyo. Bai'ul ijara na masharti yake. Moja ya masharti ya bai'ul ijara ni kuwa mshahara uwe ni maalum kiwango chake na sifa yake. Ila muzara sio hivyo. Ye muzara kwamba wewe lima, kitakachotoka tutagawana, kwa maana mshahara haujulikani. Unajua tutapata lakini hatujui kama ni kiasi gani. Sawa. Ama ijara, bai'ul ijara ni kwamba mshahara unakuwa ni maalum. Nipeleke mjini 3,000. Kwa hiyo 3,000 ni pesa ambayo ni maalum inajulikana. Kwa hiyo hii biashara au mkataba huu, kwa sababu hizi zinaitwa ni ukudi, ni mikataba. Sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameikataza ni ile sura ya kuainisha nini? Maeneo. Nizingatie hilo. Sura aliyokataza nani? Mtume, ni ile ya kuainisha nini? Maeneo, kuwa wewe huku na mimi huku. Kwa hiyo Rafi aliulizwa vipi kukodisha shamba kwa pesa, na kupa pesa na kukodisha shamba? Akasema la basa bihi, hakuna tatizo. Innama kana nnasu yuajiruna ala ahdi Rasulillah, kwa sababu watu ilikuwa wanakodishana katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bima ala almadhiyanati, hapo chini ameeleza almadhiyanati ni al-anharu alkibar, mito mikubwa. Walikuwa wanakodishana katika zama za Mtume, bima ala almadhiyanati, katika maeneo yenye mito mikubwa. Wa aqbali aljadwali au aljadawili, na mwanzoni mwa aljadawili, mito midogo midogo, maeneo ardhi hizo ambazo zimekaa maeneo hayo, ilikuwa pia watu wanakodishana. Wa ashiyaa minaz-zar'i, wa ashiyaa minaz-zar'i, ilikuwa watu wakikodishana ala ahdi Rasulillah, katika zama za Mtume, bima ala almadhiyanati, katika mito mikubwa, wa aqbali aljadawili, na mwanzoni mwa mito midogo, tunakodisha shamba. Lakini mshahara nini? Asema wa ashiyaa minaz-zar'i, na ilikuwa ujira wenyewe ni chochote katika nini? Katika mazao. Wa ashiyaa, na sehemu, minazari, katika nini? Mazao. Kwa mtu anakodisha, lengo apate nini? Sehemu katika nini? Katika mazao. Fayahliku hadha, unaangamia upande huu. Wayaslamu hadha, na unasalimika upande huu. Sawa? Sherafi, hebu naomba unieleze umeelewa vipi hii kadhia? Umeelewaje hizi hadithi?
Yaani kwamba ile labda kukodisha eneo ndio ile, lakini kwamba mwanzo kukodisha kwamba wengine unawezekana mazao kupatikana ndio mwenyewe kupatikana
Yaani sura yake ikoje?
hadithi ya kiasi kidogo
Sura yake ikoje?
Kusema labda mfano ni shamba sawa. Mfano hapo ulipo kwenda kule nimpe bosi alafu nichukue mimi.
Kwa hiyo muda huo mazao ni ya nani? Ni yako wewe, ni ya bosi?
Hapo mazao ya kwako.
Ya kwako. Kwa hiyo mshahara maana yake unamwambia nini bosi kuhusu mshahara?
Ndio kama ulivyosema kwamba atachukua kwa mimi chukua.
Utachukua huko. Hii ndio inaitwa nini? Kiraul ardhi. Yaani wewe si umekwenda sehemu watakupanda, si ndivyo? Hauna 20,000 labda, kwa sababu wanasema kulisha mashamba 30,000 au 50,000, lakini hiyo 50,000 hauna, watakupanda mahindi. Kwa hiyo ukishapanda ile mahindi kwenye ile shamba, tunamwambia bosi, nakukatia kipande hiki cha juu kitakuwa ni Haya mahindi yakiota huko juu ambayo nimeyapanda mimi mwenyewe yatakuwa ndio nini? Mshahara wako. Sasa huyu sahaba asema kuna muda fayahliku hadha wa yaslamu hadha.
Huko walam yakun linnasi
Si ndio hiyo riwaya tunaisoma huko ni mbele. Huenda kukaangamia huku kukasalimika huku, sawa? Kwa bosi kukaangamia, kwa mfanyakazi kukapona, au kwa mfanyakazi kukapona, kwa bosi kukaangamia. Kwa maana yake bosi amekosa nini? Mshahara. Kisha sema walam yakul linnasi kiraun illa hadha, na ilikuwa watu hawana namna, hawana njia nyingine ya kukodisha isipokuwa hii. Walam yakul linnasi kiraun, na wala haikuwa kwa watu kukodisha illa hadha, isipokuwa ni hivi. Falidhalika, kwa sababu hiyo, zajara anhu Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikemea hilo. Zajara anhu, ili neno tunalisoma sana katika vitabu vya akida. Zajara anhu maana yake nini? Huwa kuandika mushkila hapo. Haya, fa amma shay'un ma'lumun, ama kitu ma'lum. Fa amma shay'un ma'lumun, ama kitu ma'lum madhmunun, chenye kudhaminiwa. Yani umekwenda kwa bosi ukamwambia nakodisha ardhi, nitakupa kitu maalum, nitakupa gunia hili moja, nitakupa gunia moja. Haujaainisha kwamba huku unamwambia mimi nikivuna nitakupa gunia moja tu. Kwa hiyo kwa maana wewe katika yale mazao yako yote ukivuna unatoa gunia moja unampa nani? Bosi.
kitu kimoja hata kama sikupata.
Sasa kama haujapata jambo lingine, lakini mara nyingi amepanda anavuna. Ni mara chache kwamba mtu ikatokea asivune, si ndio? Na wanasema kwamba anadra hukumu yake pia iko mbalimbali sana. Mara nyingi watu wanavuna, si ndio shekhe? Mara nyingi yani kama ni ukipanda una matarajio 80% huwa utavuna insha Allah. Kwa hiyo Mtume akasema kukiwa na kitu maalum chenye kudhaminiwa, fala ba'sa bihi, hakuna nini, hakuna tatizo. Babu alwaqfi, mlango unaozungumzia wakfu. Wakfu kwa jina lingine inaitwa alhabsu, kwa jina lingine wanaita alhabsu. Na maana ya wakfu kama wanavyosema wanachuoni ni kuzuia mmiliki mali yake. Habsu malikin malahu, ni kuzuia mmiliki nini? Mali yake. Almuntafau bihi, mali ambayo ina manufaa. Ni kuzuia mmiliki nini? Mali yake ambayo ina nini? Ina manufaa, pamoja na kubakia, pamoja na kubakia hiyo mali, pamoja na kubakia kwake, kufanya matumizi, kufanya nini? Kufanya matumizi na kutoa manufaa yake juu ya upande maalumu katika njia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema habsu malikin malahu ni kujizuia au ni kuzuia mmiliki nini? Mali yake. Yani mfano nina kiwanja, najizuia kwamba kuanzia leo kiwanja situmii, sawa? Kwa hiyo ni kuzuia mmiliki nini? Mali yake, kuwa anajizuia kwamba kuanzia leo sitofanya nini? Matumizi. Na mali yenyewe iwe ni ile ambayo ni muntafau bihi, yenye kunufaika. Ikiwa mali haina manufaa, huwezi ukatoa wakfu.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili mali tuseme ni wakfu, kwanza ujizuie kwamba kuanzia leo siitumii tena, sio yako tena. Halafu sharti la pili kwamba hiyo mali iwe nini? Ina manufaa. Halafu pamoja na kubakia kwake, yaani mali ya wakfu lazima iwe inabakia pamoja na kwamba yatumiwa. Kwa maana hapa tukisema kubakia, kuna vitu vinatoka. Huwezi ukatoa wakfu kitu ambacho hakibakii. Yaani mfano leo huwezi mtu akaja hapa msikitini kwetu akasema nimeleta sabuni, kwa hiyo hii sabuni inatoa wakfu. Mwambie sio wakfu, hii itakuwa ni sadaka. Kwa nini? Kwa sababu ile sabuni kila tukiitumia inakwisha, kila tukiitumia inakwisha. Mtu akileta chakula hapa chuoni kwetu hatusemi nini ni wakfu, kwa sababu chakula kila kikiliwa inakwisha. Ama mtu akisema baskeli yangu natoa wakfu au kiwanja changu natoa nini, ni sahihi, kwa sababu baskeli hata kama ukiendesha haishi, au kiwanja kila ukikitumia hakiishi. Kwa hiyo moja ya masharti kwamba hiki kitu ili kiitwe ni wakfu, kuwa pamoja na kwamba chatumiwa kiwe hakimaliziki. Kikiwa kina mfano mishumaa, tuseme natoa wakfu mishumaa, mshumaa ukiuwasha tu kila muda wapungua, basi huo hauitwi nini? Hauitwi wakfu. Kwa hiyo unajizuia kutumia kile kitu. Kama ni kiwanja unasema sikitumii tena, manufaa yake sasa nayatoa katika upande maalum. Mfano ukasema manufaa ya kiwanja hiki ni kwa ajili ya wanafunzi tu wanaosoma dini, au manufaa haya nayatoa kwa wajane au kwa mayatima. Kwa hiyo ule wakfu utatumika kwa ajili ya upande huo. Lengo ni nini? Kutafuta radhi za nani? Kwa moja ya hadithi Mtume aliposema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya. Sadaqatin jariya, wanaochuoni wanasema hapa ni wakfu, kwa sababu sadaka ya kawaida ukisema nimetoa pipi kwa watoto, hiyo sio wakfu, haiwezi kuwa sadaka jaria. Sadaqatun jaria ni ile sadaka ambayo hata ukifa bado ipo, kwa maana ni wakfu. Mfano ukatoa shamba, sawa, ukatoa nyumba, ukasema hii nyumba waishi wanafunzi, nini? Ni wakfu. Kwa hiyo sadaqatun jaria wanaochuoni wakasema nini? Ni wakfu, sio sadaka hizi za kawaida. Na Alimamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala asema hakuna swahaba isipokuwa aliweka nini? Wakfu. Hakuna swahaba ulimjua wewe isipokuwa aliweka nini? Wakfu. Ima nyumba yake, kiwanja chake, chochote kile ambacho anajua hii itakuwa ni katika sadaka jaria, basi alitoa wakfu, kwa sababu wakfu una faida kubwa sana kwa maiti, hasa unapokuwa kaburini. Na hadithi ya kwanza ya wakfu ni hadithi ya Abdullah ibn Umar. Qala, anasema asaba Umaru ardhan bi Khaybara, alipata Umar ardhi katika eneo la Khaybar. Asaba Umaru ardhan bi Khaybara, alipata Umar ardhi katika eneo la Khaybar. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yastaamiruhu fiha, akimtaka ushauri. Yastaamiruhu fiha, akimtaka ushauri katika hiyo ardhi yake. Ya Rasulullah, nimepata ardhi kule Khaybar, nifanyeje? Faqala, akasema ya Rasulullah, inni asabtu ardan, mimi nimepata nini? Ardhi bi Khaybara, katika ardhi ya Khaybar. Lam usib malan qattu, sijawahi kupata mali kabisa. Lam usib malan qattu, sijawahi kupata nini? Mali. Huwa anfasu indi, mali hiyo ni bora zaidi kwangu. Huwa mali hiyo anfasu indi, ikawa ni bora zaidi kwangu, minhu, kuliko hiyo ardhi. Sijawahi kupata ardhi Au mali hiyo ikawa ni bora zaidi kwangu minhu, kuliko mali niliyoipata wapi? Khaybar. Fama ta'muruni bihi, waniamrisha nini ya Rasulullah? Fama ta'muruni bihi, nini waniamrisha ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, in shi'ta habasta aslaha, ukitaka toa wakfu. Kwa lugha fupi, habasta aslaha maana yake toa wakfu. Ukitaka toa nini? Wakfu. Yani in shi'ta, ukitaka, habasta zuia, aslaha msingi wake, yani acha kuitumia, toa nini? Wakfu. Ukitaka habasta zuia aslaha msingi wake. Watasaddaqta biha, kisha itoe nini? Itoe sadaka. Watasaddaqta biha, kisha itoe nini? Sadaka. Qala Umar asema, Abdullah ibn Umar asema, fatasaddaqa biha Umaru, Umar akaitoa nini? Sadaka ile, yani akaitoa wakfu ile ardhi, kwa sababu neno sadaka na wakfu, neno sadaka lina maana kubwa kuliko nini? Wakfu. Hiba ni sadaka, sadaka ni sadaka pia, sawa. Wasia ni sadaka, mirathi ni sadaka, wakfu ni sadaka. Kwa sadaka ni neno ambalo ni amu, yani linakusanya vitu vingi. Fatasaddaqa biha Umar, kwa hiyo Umar akaitoa sadaka. Ghaira annahu, isipokuwa la yubau asluha, hauuzwi nini? Msingi wake, hauuzwi msingi wake, yani ile ardhi yenyewe haiuzwi. Mtu amekuja ametoa wakfu ardhi, hiyo ardhi haiuzwi. La yubau asluha, hauuzwi nini? Msingi wake. Wala yuhabu, wala hautolewi nini? Zawadi. Yani mtu ametoa wakfu nyumba, halafu nyinyi wasimamizi wa wakfu mnasema sasa hii nyumba tunaitoa zawadi, tunampa mtu fulani, haifai. Wala yurathu, wala wakfu hairithiwi. Wakfu haurithiwi, ukishatolewa umetolewa, sawa. Yani hata kama kwenu baba yako akisema hizi nyumba nimetoa wakfu, sio zote, kwa sababu akitoa zote hizo ni kuwadhuru familia. Kwa hiyo kuna mali akisema hizi nimetoa wakfu, nyinyi hamruhusiwi baadaye akishakufa kwenda kudai, kwa sababu tayari zimeshaingia katika mfuko wa sheria, si zenu tena, hazirithiwi wala hazitolewi hiba. Qala, anasema Ibn Umar, fatasaddaqa biha Umaru, akaitoa sadaka ardhi ile nani? Umar, fil fuqarai, kwa mafukara. Na ile wakfu ufae lazima kupatikane vitu kama vinne. Kitu cha kwanza apatikane mtoaji wakfu, sawa. Halafu kitu cha pili, ile kile kinachotolewa wakfu pia kipatikane. Inawezekana mfano wewe umeamua kutoa wakfu lakini huna cha kutoa, kwa hiyo hakuna wakfu hapo. Kwa hiyo apatikane mtoaji wakfu, halafu na nini, na kile kinachotolewa, halafu na jiha, ule upande unatoa wakfu upande gani? Huu wakfu ni kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma dini tu, kwa hiyo wakfu utaelekezwa huko, sawa. Ikiwa ule wakfu utatolewa kwa mtu maalum, lazima kuwe na ijabu na kabuli, yule mtu akubali. Mzee, nimekupa hiki kiwanja ni wakfu kwa ajili ya familia yako, wewe na familia yako, sawa. Yule mzee lazima aseme nimekubali. Akisema mimi hata sijakubali, basi hakuna nini, hakuna wakfu. Ndio riwaya hii atuambia Umar ile ardhi akaitoa, ndio hii al-ijabu wal-qabuli,
Ikiwa kwa mmoja ibidi
akubali.
Kama unatoa tu upande wa amu hivi, hakuna sharti la ijabu wal kabuli. Sawa? Kusema hii mali ni kwa ajili ya wanafunzi, si lazima waulize wanafunzi mmekubali mjakubali. Maadamu kila mwenye sifa ya mwanafunzi ataingia. Ukisema huu wakfu ni kwa ajili ya maskini, kila maskini ataingia. Sasa tukisema kwamba lazima wakubali, utawapata maskini wangapi? Huwezi kuwapata kwa sababu ni wengi. Ama ikiwa ni jiha maalum, upande maalum kama familia vile, basi wanatakiwa wakubali. Je, wamekubali kupokea wakfu? Mfano wanatolewa na uchoni, mfano ukasema huu wakfu nakupa wewe imamu wa msikiti, ni kwa ajili yako wewe, halafu wewe ukifa atakayekuja nafasi yako pia anaingia. Kwa hiyo maadamu kwambia ninakupa wewe kwanza, akisema huu wakfu ni kwa ajili ya maimamu, mfano maimamu wa Donge, nimetoa kiwanja kwa ajili ya maimamu wa Donge, si lazima si tukubali kwamba tumekubali au hatujakubali, kwa sababu kuna uwezekano si tukaondoka wakaja wengine. Lakini akija akisema wewe nakupa kwanza wewe hapo, sawa. Kwa hiyo atakaofuatia ndio wataingia, lakini kwanza wewe, basi hapo kuwa na nini? Na ijabu na kabuli, kuwa nimekubali au sijakubali. Kwa hiyo Umar akaitoa hii ardhi kwa mafukara, wa fil qurba, na ndugu, wa fil riqabi, watumwa, wa fi sabilillahi, na katika njia nani? Ya Allah, wa ibn sabil. Ibn sabili nani? Mpita njia, kwa maana msafiri, wa dhaifi, mgeni. La junaha, hakuna dhambi, ala man waliyaha, kwa yule atakayesimamia nini ile ardhi, an yaakula minha bilma'rufi, kula kwa wema, hakuna dhambi. Ala man waliyaha, kwa yule atakayesimamia ile ardhi, an yaakula minha, kula katika hiyo ardhi, bilma'rufi, kwa wema, au yut'ima sadiqan, au akamlisha nani? Rafiki yake. Wewe ni msimamizi wa wakfu, rafiki yako akaja, unaweza ukamsaidia, sawa. Ikiwa ule wakfu unaingiza mapato, unaweza ukamsaidia rafiki yako. Au yut'ima sadiqa, au ukamlisha nani? Rafiki. Ghaira mutamawilin fihi, bila ya kuifanya ile mali mutamawili, yani sasa ni kuikusanya ile mali. Sasa unakusanya tu unajilimbikizia, hiyo haifai. Ghaira mutamawilin, wa fi lafdhi ghaira mutaathilin, bila ya kujilimbikizia ile mali, bila ya nini? Ya kujilimbikizia. Yani wewe si msimamizi wa wakfu, unaruhusiwa kula kwa nini? Bil ma'ruf, kwa wema. Hata ukisema kwa wema, maana yake kwa kiasi. Mfano, ardhi imetolewa ina mitende, imetolewa wakfu, halafu ukawa wewe ndio umechaguliwa uwe msimamizi, ikawa kazi yako ni kula tu, kula tu, unavuna matunda peleka sokoni, unauza tu, unauza tu. Sasa hii haifai.